Mwinyi hajali, akasema acha na hilo, kwa kuwa mambo yanaenda, kapandisha mishahara ya watumishi wote kwa 100%. Nakwambieni kazi aliyofanya rais wenu. Akasema bado pensheni ilikuwa mfanyakazi wa kawaida anapokea 90,000, akaipandisha kutoka 90,000 mpaka 180,000. Rais Mwinyi akasema bado nitatoa nauli 50,000 kwa kila mfanyakazi. Jamani, Mwinyi huyu tufanye nini? Haya mnawasema na kuingieni jamani. Lakini kila siku Dr. Mwinyi akaelekeza ajira zikitokea zinazingatiwa kila pahala. Lakini jamani, tukubaliane, ukichukua resho ya watu wetu, alhamdulillah, Dr. Mwinyi kama kajenga miundo mbinu mizuri ya elimu, watoto wetu wanasoma vizuri, kila mwaka wana graduate kutoka vyuo vikuu wengi. Uwezo wa serikali kuwachukua wote haupo. Tunafahamiana? Umri wa kustaafu serikalini miaka 60 umeongezwa 63. Wanaotoka kidogo kuliko wingi wanataka kuingia, maana tunazalisha wengi. Ndio maana tukasema tufungue milango, tuboreshe mifumo ya kuwawezesha wananchi wetu. Ndio hiyo alozungumza Mheshimiwa Riziki hapa. Dr. Mwinyi ameshatoa mikopo iko CRDB bilioni 35. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais. Watu wakakope, fateni taratibu. Lakini sio hiyo tu, mimi nina takwimu katika eneo waliopata boti nyingi Kojani, zikiwemo za wavuvi, zikiwemo za wakulima wa mwani.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP.